Kuniua kwa uchawi bwana, wataka kuniua kwa uchawi bwana. Wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, na Mwenyezi Mungu Baba akawaumbua. Kwa haya yote mimi walonifanyia mama, walonifanyia bwana.
Haba na haba kijana wangu baba, maisha yangu bado mimi ni msiba, riziki yangu labda ni mbingu ya saba mama, labda mbingu ya saba bwana. Oh.
Abe.
Hebu uliko wapi mke wangu?
Chukua hela zangu za mchezo huko.
Na wewe kwa hela zako za kudaidai za michezo wewe.
Si ndo kazi yangu.
Bwana mimi nimekaa mke wangu najiuliza maswali kichwani mwangu yasiyokuwa na majibu. Nimekuwa juzi kisula wangu najidai kwa raha zangu na kukuruka ndani ya futi 6 kwa 6. Sasa naamka asubuhi naangalia huku na huku sikuoni. Nikipapasa naangalia mpaka uvunguni sikuoni mke wangu. Huyu elekea wapi? Nikapata mashaka leo nalala mzungu wa 8, mzungu wa 6.
We kazi yangu si umeambiwa mimi? Au hujaambiwa kazi yangu? Unavyokuja kunioa hujaambiwa kazi yangu mimi?
Kumbe ulikuwa umekwenda kwenye madeni. Sasa tuachane hayo. Mimi nataka nitoke.
Ndio.
Na kwenda kwenye utafutaji wangu wa riziki wa hapa na pale.
Ndio.
Nataka kile kiasi ninachokupa kila siku cha akiba ka akiba ka. Uende ukanipe.
Ah. Haya, ngoja nikakupe.
Kisura wangu bwana. Na mimi nalinga, watu wanalinga mtaani. Wewe bwana nimeoa. Nimeoa kipotabu, mimi sijabahatisha Uncle P. Sijabahatisha bwana. Nabahatishaje sasa nimeoa kisura, najidai kwa raha zangu, najinafasi. Sasa fanya haraka haraka basi ndani huko. Mwajuma. Fanya fasta mke wangu, nachelewa sasa hivi muda unazidi kwenda.
Hii hapa.
Jamani. Mbona shilingi 2000 tena?
Ulitaka shilingi ngapi?
Basi hala. Jamani, kila siku mimi zinatoa pesa jamani, mpaka sasa hivi pesa imekuwa nyingi tu.
Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi? Ile 500 500. Ndio zinaweza kufika 15,000. Nakula unakula nini?
Mke wangu pesa ninayokupa kila siku si mpaka sasa hivi imefika shilingi 15,000 kweli katika 15,000 naleta shilingi 2000. Mimi inanisaidia nini? Mwajuma, acha masiara yako bwana. Hebu kaniletee pesa bwana niondoke zangu bwana. Mbona unifanyie hivi? Niletee hata shilingi 12,000 basi mke wangu inatosha hiyo.
12 haiwezi kufika kwa sababu ya 500 500. Unaona tu 500 12 itafika saa ngapi? 12,000 itafika saa ngapi? Hela ndio ilikuwepo ndio hiyo.
Unajua acha masiara Mwajuma. Sasa mke wangu mimi naona ushaanza kunipangia masharti humu ndani. Kwa sababu mimi nimekuoa wewe tu kwanza juzi juzi tu, hata mwezi mzima haujafika bado. Tayari mama ushaanza kujiachia kwa raha zako, kupanga masharti wewe mwenyewe unayotaka kwa raha zako, unaitoa mdomoni, unaongea kama unachojisikia. Yaani kama unaongea na mwanamke mwenzio wakati mimi ni mume wako unapaswa kuweza kunisikiliza. Kwa nini unataka kunifanyia hivi? Unataka tuanze malumbano? Unijui? Mimi naitwa Uncle P mimi. Unijui wewe mwanamke? Mwajuma.
Wakati unaoa hujaambiwa kazi yangu. Hujaambiwa nilivyo. Hujaambiwa mpaka umekuja kuwa hujaambiwa kila kitu wewe. Kama umeambiwa hivi ndo nilivyo na ndo kazi yangu, haya hela ndo hiyo, ukitaka kaifanyie kazi, utaki irudishe. Irudishe ndani kwenye akiba yangu.
Ha? Leo yamekuwa haya mama.
Leo hiyo hiyo.
Unaanza kupendeza pendeza, sijui una set set mwenyewe vinywele vyako unaviweka huku na kule mwenyewe. Pesa yangu ninayokupa mama unataka kujipendezesha wewe. Kwa nini bila kufuata ridhaa yangu mimi mwenyewe?
Huyu baba jamani.
Kwa nini? Why? Au pesa zangu mimi unabadilika kichwani mwako, una set unafanya hivi jamani. Mbona jamani unanifanyia hivi? Mbona kunipa matatizo kuna mimi?
Jamani huyu baba ana matatizo.
Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi Mwajuma jamani? Hebu kanipe pesa yangu mimi ndogo, usifanyie hivi unajua.
Pesa gani? Pesa gani imetoka kwetu niko hivi hivi? Pesa ipo naonipa mpaka inanibadilisha mimi. Kwa kipi hapa?
Wewe usinifanye mimi kama sina akili unajua. Unajua wewe unanichukulia mimi poa. Usinichukulie mimi poa, baridi baridi sana kiwepesi unajua.
Wewe si ndo Uncle P.
Ndio mimi.
Sasa wewe si unijui, subiri nikakutie marafiki zangu.
Unakwenda wapi nakwambia?
Nina mashoga zangu kwa ngoja nikakuitie.
Sawa sawa sawa.
Sawa, ngoja nikawatie.
Jamani, wewe unijui mwanamke.
Wewe naona ndo unijui vizuri. Wewe si unajifanya chizi, ngoja nikuonyeshe uchizi wangu na mimi.
Unijui, unakwenda wapi?
Wewe unasema unataka kunionyesha uchizi wako na mimi ndo nataka nikuonyeshe uchizi wangu.
Wewe yani wewe kama wewe unajifanya wewe waruwaru, mimi ni waruwaru zaidi yako.
Nisubiri hapo hapo.
Unajua rudi hapo bwana.
Nirudi.
Unaenda kumuita nani sasa? Si unaambia unamuita nani na mnajipangaje na mimi nijipange jamani? Mbona unifanyia hivi? Naenda kumuita nani?
Mashoga zangu.
Mwajuma, acha masiala. Mwajuma, njoo bwana.
Labda mbingu ya saba Bwana. Oh, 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 oh.
Maisha yanakaa kimwemwe. Kila siku mpaka kichwa kina bust. Isipasua kichwa kabisa. Panda kimwemwe yangu pi kunipa kimwemwe kila wakati kila muda. Yule mwanamke si mshirikina yule.
Twende. Wewe unakuwa tegeni utamkuta huko. Nige talaka yangu basi.
Haki ya Mungu.
Ndo huyo hapo.
Ndio huyo.
Ndo huyo.
Kwa hiyo huyu ndo anakuhangaisha wewe.
Anaona anaanza kichaa.
Kwanza mimi nijua chizi. Kumbe ana akili timamu.
Nipe talaka yangu ndio tulichokifuata. Sheima mwambie nipe talaka yangu.
Toa talaka babu, hatujafuata mambo mengi wala nini.
Vipi? Mbona mnakuja na maneno maneno, mmeshika viuno kama mnakwenda
Bibi kuhusu nini?
Hatuna umbambamba.
kwenye sherehe, kwenye shughuli, kulikoni?
Tunaomba tusikilize.
Hamjafuata ugomvi?
Huyu si ndo Uncle P?
Hey, ndo huyu.
Nipe talaka ndo huyo huyo.
Hapa tumefuata ugomvi na tumefuata maelezo mengi. Tumefuata talaka tuondoke.
Sasa mnataka nini mnachokitaka? Maana mmeshawishiwa, mmekuja hapa mmeshika kiuno,
Tunataka talaka.
Kwani hujui?
mnanishika kiuno mimi.
Kwani hujui? Mpe talaka yake, manyanyaso hataki.
Nenda kanipe chako.
Sikiliza nikwambie, sawa? Kama ni shida yako ni talaka, talaka haina kazi. Baba, ili waje mimi wanitunishe vifua au waje wanifanye kitu gani? Mimi sielewi mwenzenu.
Unaelewa vizuri wewe.
Nilikwambia nina mashoga zangu na hapa wengine hawajaja upo. Toa talaka ndani. Wewe mlevi, mvuta sigara, mbange, utampata mwenzio.
Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi simfanye kama mtoto mdogo, mtoto ana akili, sawa?
Mimi sikuwezi.
Mimi nina akili kaji hata yaanza kwa wewe.
Sikuwezi.
Usione kama umeenda kuwaita wenzio ndio waje mwenye chama nishike kiuno namna hii. Mpe talaka yako.
Wewe mwenyewe.
Gani mama, talaka hata itaki nguvu.
Wewe toa talaka, ingia ndani kaleta talaka.
Talaka haitaki nguvu, si ndio?
Talaka unaweza ukaiandika ukiwa umeweka hata nne.
Wewe baba, si ndio umetoa talaka wewe kama unaona haitaki nguvu?
Hata ukiweka nne unaiandika talaka kwa raha zako.
Nipe talaka yangu.
Ninakuomba.
Babu, acha maneno mengi babu, ingia ndani tupe talaka tuondoke, tupatane
Nakupa hata talaka zikiwa 10 naandika mama.
Toa talaka, toa wewe baba.
Nakupa vizuri tu.
Ingia ndani.
Nisubiri kwanza. Kama ni talaka nakupa. Kama ni talaka hata 10 nakupa mama.
Nenda.
Nenda unakwenda wewe, kaleta talaka hiyo.
Ete talaka hapa. Wewe vipi? Talaka.
Yaani na wewe naye.
Talaka na ingia ingia ndani, toa talaka lete.
Unibabaishe kwa sababu ya talaka.
Lete talaka.
Uninyima usingizi.
Kwenye pombe.
Baba kuishi peke yangu bwana.
Gani kwenye pombe?
Sio kwa maana unibabaisha.
Nenda kaoe cha pombe mwenzio.
Kwa nini? Eti unaenda kunichukulia watu kuja kutunisha vifua, kuja kunijazia watu mtaa mzima wajue kwamba
Utaendana sio huyu. Usimnyanyase.
Hii ndo talaka wewe.
kwa nini?
Usinibabaishe. Kwanza nimekuta unakunywa pombe.
Sawa. Sawa.
Usimnyanyase maisha huyu.
Sawa.
Nenda.
Umefuata nini?
Mwanaume gani wewe?
Wewe. Nijui jamani.
Wewe hujui wewe.
Mimi nakujazia watu mtaa mzima watu mzima mimi.
Wewe wewe unafahamu.
Wewe
Wewe
Angalia. Yaani nanyi mnakuja mnakuja
nenda.
kifua mimi. Wewe kama nani?
Kwenda
Sawa, sawa, nitaishi peke yangu plate.
kwenda ishi peke yako.
Ala.
Pata mbwa mwenzio.
Takata si kimo kama nini? Hata unatembeza kujigamba. Unaleta nini tu cha kifua cha mchukua. Kwa nini uninyime usingizi wewe? Wewe ndo mwanamke ambaye mimi ninakupendekeza katika maisha yangu yote. Wewe ndo kisura wangu. Ni mwanamke mzuri, kipatabo, kisura, malaika, kingasti. Eh? Kama jina lako lilivyo, Doli, kala mamdoli vile. Eh? Sasa kuanzia leo hii mpenzi wangu, nakupendekeza. Sawa?
Umeona ile barabara ya nini ya nani ile Masantula pale. Sasa kuanzia leo hii itakuwa unamiliki wewe.
Kweli mpenzi wangu? Siamini.
Yana. Wewe umenifanyaje kwanza?
Vipi kwani?
Na hali ya kutikisika kidogo. Mabusu mazuri mazuri moto moto unayonipa. Sasa nakwambiaje?
Dori mke wangu.
Lingine. Umeziona hizi nyumba zote za kutoka huku kote kuelekea mpaka kule hizi?
Ndio.
Zote anamiliki. Alikuwa anamiliki baba yangu mzazi. Akanirithisha mimi mtoto wake. Yeye alipata kwa marehemu babu yetu. Sasa kuanzia leo pia wewe ndio utakuwa unatembelea unachukua kodi wote. Hiyo fursa bwana ifurahie, hakuna mtu yote. Uncle P mimi najulikana kote hapo.
Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda bibi wangu. Ndio maana niko na wewe hapa nikuta leo. Nikupe kitchen party. Nikufungulie ukurasa wa kujidai.
Dori.
Ukurasa wa kujidai kutumia pesa katika hii dunia.
Dori mke wangu.
Karibu kwenye ulimwengu wa hela bwana. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi.
Dori mke wangu. Dori mke wangu. Unaweza kuniambia ni nani? Hivi unaweza kuniambia ni nani? Sina kuuliza, unaweza kuniambia ni nani? Eh?
Rafiki yangu
Hivi una rafiki kati ya mwanaume na mwanamke? Mwanamke unakwenda sokoni Dori, unajua kusimama chochoroni? Unakosa nini wewe ndani ya nyumba Dori?
alikuwa naomba nimwelekeze njia.
Alafu wewe unajua uchungu wa ndoa? Unafahamu uchungu wa mke wewe? Unathubutu vipi kusimama na mke wa mtu katika uchochoro kama huu? Eh?
Na wewe kijana, ulipata wapi ujasiri wa kuingilia katika mazungumzo ya watu?
Unasema?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Usinitishe mimi. We vipi? Mke wako nyumbani bwana, mke wako sio njiani. Akitoka nyumbani ni wote. Akiwa nyumbani mkeo. We vipi bwana, unanitisha?
Unasemaje wewe?
Usinitishe bwana. Kama ulivyosikia.
Hivi unafahamu uchungu wa mke wewe?
Pemba si mchamba utakutisha maisha.
Unafahamu uchungu wa mke wewe?
Doli. Nje inatoka huko. Nje inatokea upande wa pili.
Wewe
Siji Mpemba Mchaga wewe unataka kutisha.
unasemaje? Wewe.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No.
Kimtani mtani fitina ndo zimezidi, yani mpaka kwa jirani unanyimwa maji baridi na kazabuti na songa siangalii nyuma, gurudumu la maisha bado nalisukuma, nazidi kumwomba Mungu anizidishie mema, na kali nina wazani pena mke mwema, basi acha niseme kile ambacho nilichokiona hapa mjini, bila pesa taonekana una maana, jua mchawi mtu tambua paka natumwa, usifosi kucheza peku kwenye miba utajichoma, mikina ndani ya bahari ukinifata utazama, ukinifata utazama. We jamani, umeona pale mama sio.
Vipi? Yaani wewe acha tu. Yaani hapa nimevurugwa, sielewi. Yaani sielewi hata kitu Yaani sijui nifanye nini.
Yaani uelewi nini?
Yaani sijui nifanye nini.
Haya, uelewi nini? Na kimekukuta nini mpaka mtika mtika kama huo?
Mume wangu kanifumania.
Kakufumania mmeo.
Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Haya, ilikuwaje? Na kakufumania wapi?
Yaani sijui imetokea vipi. Yaani nashangaa nageuka namuona nyuma yangu. Yaani sielewi imekuwaje.
Haya, kakufumania na nani tena?
Yaani kuna mkaka mmoja hivi mrefu. Nadhani huyo mkaka unamfahamu.
Ukisema namfahamu wapo wengi unajua hapa mtaani kwetu.
Mkaka mmoja mrefu hivi, alafu mweupe, anapenda kuvaa koti.
Ila umesema mweupe, ana koti.
Mrefu, mrefu.
Sanko pi?
Itakuwa huyo huyo.
Ah.
Huyo huyo.
Shoga umeakanyaga. Umeakanyaga. Uncle P. Uncle P yule sio mwanaume. Yaani hana makazi maalum. Anatalandalanda tu mtaani.
Yaani sijui hata nikwambiaje shoga yangu. Mbona bananga pabaya? Yaani bwana hata ingekuwa mwingine ningekushauri achana na mmeo, nenda kwa huyo. Lakini Uncle P sikushauri.
Inawezekana vipi?
Mimi ndo nakwambia wewe sio mwanaume, yani sio mwanaume, hana mahali, yani hana nyumba ya kukaa, hajapanga. Yaani kwa kana zura mitaani tu. Yaani ni mchafuzi kiufupi. Yaani pale sio. Yaani kama mmkosa kando kama kufumania huyo kweli na mmeo. Fanya tu kwa muombe msamaha mmeo. Uishi naye mmeo. Lakini yule kwa Uncle P sikushauri. Bora tenge kwa mwanaume mwingine wa maana. Nikwambia tena na mmeo mfuate wewe. Lakini Uncle P ana cha maana hapa mjini. Sisi tulitoka pa kindaki ndaki mpaka kwao okay. Upo yeye na mkewe.
Oh, oh, maskini, nimekukosea nini? Hata huruma huoni, wewe mama wa fulani, yani ni kurupushani, sina kitu mfukoni, kunitupia majini. Sasa hayo mambo gani? Angalia mama wewe, wote tunafukiwa chini.